Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuendelea na kipindi ambacho ni cha unabii, na tena nawashukuru kwa ajili ya uvumilivu wenu, kwa kuwa umeweza kuvumilia muda huo wote hadi tukafika katika kipindi hiki ambacho tunachoelekea. Na wale ambao wanaotazamia ama wale ambao wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, kwa majina naitwa David Ruto na niko hapa shuleni Wiltru ama Blue West katika Ngongoni, Malindi, Kilifi County. Hapa ndipo tuko shuleni. Unaweza kufuatilia na kuomba, unaweza kusubscribe na unaweza kucomment na kulike, na hapo utakuwa umeweza kunisaidia kwa sehemu, na pia wewe utaweza kusaidika kwa sababu kanda ambazo nitakuwa nikiweka mtandaoni itakuwa imekufikia ukiwa wa kwanza. Kwa sasa tutaweza kuomba ili tuweze kuingia kwa kipindi hiki cha unabii. Ngeomba tuweze kunyenyekea, tuweze kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe Mfalme. Asante kwa kutulinda siku ya Sabato tangia tulipoanza jana jioni hadi wakati huu ambao umefika Mfalme. Tunaomba neema yako isinde kututosa kila mmoja. Tuendapo kuingia katika unabii, uweze kufanya uwe wepesi ili kila mmoja aliye hapa aweze kuelewa Mfalme. Zaidi ya yote tuweze kuenda sawasawa na yale yaliyoandikwa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Muda ule ambao nilio nao naona ni muda kidogo, na huo muda nitaweza kutumia kwa tukijifundisha unabii, kwa maana hilo ni pendekezo la Kristo kwamba tuweze kujifunza kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Tuliweza kuona unabii huu wa Danieli na Ufunuo unaitwa apocalyptic prophecy. Tuliweza kuona unabii huko sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza, kuna point, kuna unabii unaitwa conditional prophecy, na tukaweza kuona unabii mwingine unaitwa apocalyptic prophecy. Ndipo kwa maana tuliweza kujiuliza conditional prophecy ni unabii wa aina gani? Conditional prophecy tuliweza kuona ni unabii ambao unaweza kubadilika. Tuliweza kuona unabii ambao unaweza kubadilika ni unabii mfano, niliweza kupeana na mfano wa yule Jona wakati alipotumwa pale Ninawi. Na wakati alipotumwa pale Ninawi, aliweza kupelekea watu wa Ninawi ujumbe. Na wakati alipowapelekea ujumbe pale Ninawi, akawaambia siku ya 40 mnaenda kuangamia. Na wakati alipowaambia hivyo, wale watu waliweza kufahamu kile ambacho kitaweza kusababisha waweze kuangamia. Na wakati walipojua hilo, waliweza kufunga muda wa siku 3 kutoka wanyama na wanadamu wote hawakula, wakakaa muda wa siku 3, na ile unabii ukaweza kubadilika. Huo unabii unaitwa conditional prophecy, yaani unabii ambao unaweza kubadilika. Naweza kuona unabii mwingine ambao ni unabii ambao hauwezi ukabadilika, unabii ambao unaitwa apocalyptic prophecy. Apocalyptic prophecy, nabii mfano Yesu Kristo alisema ataweza kurudi tena hapa duniani, watu waweze kutubu, watu wakatae kutubu, hakuna chochote kitakachozuia Kristo kurudi hapa ulimwenguni.
Akala ko yaw.
Ile ambacho kimefanya aweze kukawia kwa muda, kitabu cha Petro wa pili 3 mstari wa 9 na mstari wa 10. Angalia, tunaona Yesu kukawia kwake, vile watu wanavyodhani amekawia, anasubiri ama anakawia ili kila mmoja aweze kufikiria toba.
Nkae huku ndani.
Na wakati watu wote wataweza kufikiwa na ujumbe, hakuna chochote kitakachozuia Kristo kurudi. Kinuku kitabu cha Mathayo 24:14 nasema basi tena habari njema ya ufalme Itahubiriwa katika ufalme tena habari njema ya ufalme wa Mungu
Oh, hapa Odinga nagenda mahali kwenye nimeripotiwa. Agaloma cha maana kumbe wafanya upumbavu.
Lakini
itaweza ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, na hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Hivyo ndivyo Yesu aliweza kusema katika Mathayo 24 mstari wa 14. Wakati ujumbe utakao sambaa ulimwenguni wote, ama wakati ujumbe utakaposambaa, utakapokuwa umehubiriwa na ukawa ushuhuda, kila mmoja akawa amesikia yale ambayo Mungu anasema katika neno lake, hapo ndipo mwisho utaweza kufika. Hakuna chochote kitakachozuia Yesu kurudi, ataweza kurudi. Huo unabii ni apocalyptic prophecy. Na apocalyptic prophecy, unabii mwingine ni unabii wa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Kitabu hicho watu wa Mungu wanafaa kukifahamu na yale ambayo yameandikwa ndani, kwa maana kuna siri ambazo ziko katika unabii huu wa Danieli na kitabu cha Ufunuo. Watu wa Mungu wanahitaji kuelewa kitabu cha Danieli. Maana ya wanyama hawa ni nini na ni nini kusudi ya Mungu kutufundisha, kwani ni hatari gani ama ni mambo gani ama ni siri gani ambayo iko katika siri ya wanyama hawa, kwa maana unabii huu ni wa siku za mwisho.
mvute tena mvute tena mvute
Ningeomba msomaji tuweze kuingia katika kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 15.
mvute tena mwisho ngapi? Mwisho kumvuta ni ngapi?
24, 25, 24, 15.
Mvute
Kitabu ni kile cha Mathayo.
turudi tena mwisho inapokuwa
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yaenda mpaka 20.
hii mvute tujaribu.
Yesu anasema akielezea kuhusiana na siku za mwisho, anasema hapa mtakapoliona chukizo la uharibifu
Ah, wewe sasa imeharibu picha ya watu. Enda airport, iko passport.
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama patakatifu,
limesimama patakatifu, asomaye na afanye nini?
asomaye na afahamu.
Na afahamu. Hapa tunaangalia Yesu mwenyewe akiangalia na jicho la unabii katika siku za mwisho, anaangalia anasema, wakati chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli likiwa limesimama patakatifu, asomaye na afanye nini? Na afahamu. Ndivyo kwa maana tunaingia kusoma, kwa maana asomaye ataweza kufahamu. Ndivyo kwa maana tunaenda kusoma ili tuweze kufahamu ni nini iliyoko katika kitabu hiki cha Danieli. Tuweza kujifundisha wiki iliyopita, Sabato iliyopita, tuliweza kuangalia tukajifundisha hawa wanyama, tukaweza kuangalia wako wapi katika Biblia, tukaweza kuona katika kitabu cha Danieli 7 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Tukaweza kuangalia kuna wanyama wane ambao wanainuka baharini, na kabla waweze kuinuka, kile Danieli aliweza kuangalia, aliweza kuona pepo nne zikivuma juu ya bahari, na wakati zinapovuma juu ya bahari, wanyama wakubwa wane wakainuka baharini, wanyama wa namna mbalimbali.
Sasa ndio ulipata ulipajai
Na wanyama hawa tuliweza kuangalia hizi ni falme ambazo ziliweza kuinuka ulimwenguni, ama ni falme zitakazoinuka ulimwenguni.
ulipajai kwa kona
Na tukiangalia ni falme ambazo, tukiangalia siku hizi za mwisho, ni falme ambazo zimeweza kuinuka, na sasa siku ambazo tunazoishi, tunaishi katika ufalme wa nne, na baada ya ufalme wa nne Kristo anarudi mara ya pili.
kuelewa kisha
Ningeomba msomaji tuweze kuingia kitabu cha Danieli 7:1 2 tukiendelea. Kitabu cha Danieli 7:1 tukiendelea. Danieli 7:1 tukiendelea.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Ehe. Danieli aliota ndoto ama aliona ndoto. Danieli aliona ndoto, akaona ndoto gani? Endelea.
na maono ya kichwa chake
Akaona maono kwa kichwa chake.
kitandani mwake.
Ehe.
Basi akaiandika ndoto,
Akaiandika ndoto. Wakati alipoonyeshwa aliweza kuandika hiyo ndoto jinsi ilivyokuwa.
akatoa habari ya jumla
Endelea.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akatoa jumla Ya habari ya mambo hayo ama habari ya jumla ya mambo hayo,
Danieli akanena akisema,
Danieli akanena akisema,
Kanena na kusema.
naliona ndoto maono yangu naliona katika maono yangu wakati wa usiku.
niliona maono katika usiku, na tazama,
Na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari.
aliona upepo ukivuma, aliona pepo nne cha inzi zikifanya nini? Zikivuma juu ya bahari, upepo ukiwakilisha vita. Danieli aliweza kuangalia akaona vita inainuka, na hii vita wakati inapoinuka inaishia baharini, bahari ikiwakilisha watu kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 17:12 na 13, bahari ikiwakilisha watu, ama kitabu cha Ufunuo 17:15, bahari ikiwakilisha watu, upepo ukiwakilisha vita. Danieli aliweza kuona vita inainuka, yaani vita inainuka, watu wanapigana, na baada ya vita kuendelea, watu baada ya vita kuendelea, akaona wanyama wane wakiinuka juu ya watu. Bahari inawakilisha watu. Ehe,
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
endelea. Akaona wanyama wakitoka baharini wote wa namna mbalimbali. Wanyama wote wa namna mbalimbali, hakuna yeyote anayefanana na mwingine, wote ni namna yani mbalimbali. Ehe.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ehe.
Nikatazama, hata mabawa yake
Nikatazama manyoya yake yakafutuka,
akainuliwa
yani mabawa yake yakafutuka manyoya. Endelea.
katika nchi,
Akainuliwa katika nchi
akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu,
na akaweza kuinuliwa na miguu miwili kama nani? Mwanadamu. Ehe.
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Naye akapewa moyo wa kibinadamu. Endelea.
Na tazama,
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama ndubu,
kama naye aliinuliwa upande
naye aliinuliwa upande mmoja, mguu mmoja yakanyanga chini, akainuliwa mguu mmoja ukafanya nini? Ulikuwa umeinuka juu. Ehe.
na mifupa mitatu ya mbao
Na mifupa mitatu ilikuwa katika kinywa chake yakiwa
katika meno yake.
katika meno yake, mfupa wa kwanza, wa pili, wa tatu, mifupa mitatu ilikuwa katika meno yake. Endelea.
Akamwambia mnyama huyo,
Na huyu mnyama akaambiwa nini?
inuka ule nyama tele.
Mnyama huyu akaambiwa ainuke ale nyama tele. Endelea.
Kisha nikatazama,
Kisha nikatazama, na
na kumbe mnyama mwingine
kumbe mnyama mwingine kama nani?
kama
Kama chui, leopard. Akaona mnyama mwingine, yani mnyama watatu kama chui. Endelea.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Na mgongo wake alikuwa na mabawa mangapi, msomaji? Mabawa mane. 1 2 3 4. Na mgongo wake ulikuwa na mabawa mane. Endelea.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Na huyu mnyama alikuwa na vichwa vinne. 1 2 3 4. Alikuwa na vichwa vinne. Endelea.
akapewa mamlaka.
Huyu mnyama akapewa mamlaka. Ehe.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Baadaye nikaona njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne, mnyama wa kwanza, mnyama wa pili, mnyama wa tatu.
tazama, mnyama wa nne
Nikaona mnyama wa nne alikuwa aje? Ehe. Alikuwa wa kutisha, terrible beast. Yaani mnyama wa kutisha.
Wacha ujinga, kiingia ni kwako.
Endelea. Mwenye huyu mnyama ni wa kutisha, tena ni mwenye nguvu.
Waharibu script ya watu. Ameingia kwa kuna
Endelea.
mwenye uwezo
sister yako huko ndani, kuna ndugu yako.
Na tena ako na uwezo mwingi. Endelea.
naye alikuwa na meno ya chuma
Wacha shobo, utafinywa na wachawi mara hii.
Naye alikuwa na meno ya chuma. Ehe.
makubwa sana.
Makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande,
Sumwache
Alikula na kuvunja vipande vipande
si shemeji yako
kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kukanyanga mabaki kwa miguu yake,
ya kuma.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
Hao wameenda na
Na umbo lake lilikuwa mbali na wale wanyama wote waliomtangulia.
wamchukuliaje taa wewe, mchukuliaje taa wewe, umerogwa, umerogwa, mchukuliaje taa
Yaani umbo hili la huyu mnyama ni umbo la kutisha, kwa maana hakuna mnyama ambaye amewahi onekana katika hii dunia ambaye anaweza kufananishwa na huyo mnyama, hakuna.
ndio namshangaa eh,
Huyu tunaweza kumlinganisha kwa sababu ya madoadoa, tunaweza mlinganisha na chui. Huyu mnyama tunaweza kumlinganisha na ndovu.
wapiga nduru wewe,
Huyu mnyama tunaweza kumlinganisha na simba. Lakini mnyama wa nne hatuwezi tukamlinganisha na yeyote. Mnyama wa nne alikuwa wa kutisha, tena alikuwa tofauti sana na wanyama hao waliotangulia.
wawasha nenda kamenge kule dompako, nenda kula raha wewe, wamchukuliaje, wamchukuliaje taa, mchukuliaje?
Endelea.
Wewe waharibu kamera
Tena alikuwa na
Na huyu mnyama alikuwa na pembe 10.
yenyewe.
Yaani alikuwa na 10 horns.
Ngoja nikuulize, wamchukuliaje taa, mchukuliaje taa wewe, mchukuliaje taa wewe, wamchukuliaje wewe?
Na nikaangalia sana pembe zake,
Kamba yule.
tazama,
nikatazama,
pembe nyingine ikasuka kati yao,
Nataka kusikia raha
nikaona pembe nyingine ikasuka kati yao,
Kuna
nayo ilikuwa ndogo,
toba
nayo ilikuwa ndogo. Hii pembe ilikuwa ndogo. Endelea.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza,
tokolo
Na mbele ya hii pembe kuna pembe tatu zilizong'olewa.
ngoma juu
Endelea. Na tazama.
katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya wanadamu,
Ehe. Endelea.
hii ala mzuri mweza
Na huyu pembe mdogo alikuwa na kinywa cha kunena maneno makuu.
ya nenda wamchukuliaje taa,
Tena alikuwa na macho ambayo ni ya anaangalia, na
nenda nenda kaangalia nafanya nini.
Alafu mimi kabaki.
tena ako na kinywa cha kunena, lakini masikio hakuna. Huyu mnyama, hii pembe ndogo.
Hiyo ndogo hiyo.
Hii pembe ndogo haina masikio, lakini iko na macho ya kuona na iko na kinywa ya kunena, lakini isikii. Huyu pembe ndogo hasikii. Na anaongea mambo ya kufukuru hata Mungu, yaani kumtukana Mungu. Hiyo pembe ndogo tutaangalia. Haya, wiki iliyopita ama sabato iliyopita tuliweza kuangalia, tukaweza kuona, niliweza kunukuu kitabu cha tuliweza kuangalia hawa ni hizi ni falme nne zitakazoinuka ulimwenguni.
Shamaliziwa mambo atoka yako imeisha, uko ndani
Mungu ananena na manabii kwa njia ya mifano. Kitabu cha Hosea 12:10, msomaji.
wapigwa
Hosea 12 mstari wa 10.
inasema
12:10 Hosea.
wamchukuliaje taa,
Hosea 12:10.
taa mchukuliaje taa
Kitabu cha Hosea 12:10.
Tena nimenena na hao manabii,
Mungu anasema tena nimenena na hao manabii,
ro
nami nimeongeza maono.
na tena nimeongeza maono,
Kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
na kwa utumishi wa manabii natumia nini? Mifano. Oh. Haya. Kumbe Mungu anatumia kwa manabii, anatumia nini? Mifano. Oh, kumbe huu ni mfano, huu ni mfano, huu ni mfano, huu ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifano. Mungu ananena na manabii kwa njia ya mifano. Sasa hawa wanyama wanawakilisha nini? Kama hii ni mifano, sio mambo halisi. Haya sio mambo kama hii ni mifano, hiyo mifano inawakilisha nini? Danieli 7:17, msomaji. Tuweze kuangalia wanyama wanawakilisha nini, kwa maana hii ni mifano. 7:17 Danieli. Tuweze kuona tafsiri ya hawa wanyama, kwa maana hii ni mifano. Na Mungu ananena na manabii kwa mifano. Ukiona simba, wiki iliyopita tuliweza kuangalia simba ni utawala wa Babeli. Hivyo ndivyo tuliweza kuona wiki iliyopita. Sawa, soma andiko msomaji.
haya kafanya mambo
Hao
Akili Akili wekeni karibu hapa tafadhali.
mazuri Ona ingine anaenda skati.
Msiweke akili mbali kule, hao waendelee.
We.
Sawa, akili wekeni hapa tuweze kusaidika.
Watu wamekula raha.
7:17 kitabu cha Ezekieli. Samahani, Danieli.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea.
Wewe uko nyuma hapo, umesikia? Danieli 7:17 imesema hao wanyama wakubwa ni nini? Rudia tena msomaji, kitabu cha Danieli 7:17 tuweze kusikia tafsiri ya hawa wanyama inawakilisha nini, na usipitwe na nini.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wanyama hao walio wakubwa wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wanne watakaoinuka ulimwenguni. Oh, umeelewa? We, nakuuliza wewe uko nyuma hapo, umeelewa? Bado hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hujaelewa. Rudia mstari tena. Danieli 7:17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne.
Wanyama hao wakubwa walio wanne, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wanyama hao walio wakubwa wanne ni wafalme watakaoinuka ulimwenguni. Oh, kumbe wanyama ni wafalme. Na mnyama akiwa yeye peke yake anawakilisha nini? Mnyama akiwa pekee anawakilisha nini? Mstari wa 23 hapo hapo msomaji. Danieli 7:23. We, sitaki kukupita bila kuelewa. Hapa nahitaji muweze kuelimika. Hapa nahitaji muweze kuelewa ili muweze kuwa walimu wa kesho, wewe uweze kusaidika na pia uweze kusaidia mwingine. Kwa maana kitabu cha Ufunuo 22:17 kama sikosei inasema bibi harusi asema njoo, na wewe ukisikia njoo, na wewe useme nini?
Utapaka niombea wote. Hebu
Njoo.
Nachukua bado. Kama nikepo.
Tutaendelea. Soma Danieli 7:23.
Ai kuchukua nimechukua.
Daniel chapter 7 verse 17.
Akanena
Samahani, tumesoma 17. 20 verse 23.
hivi,
Akanena hivi,
huyu mnyama wa nne atakuwa ni
huyu mnyama wa nne atakuwa nini?
ufalme wa nne juu ya dunia.
Oh, mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Oh, fanya upumbavu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumeelewa kwamba mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kumbe wanyama wanawakilisha nini? Utawala, superpower, ufalme. Sasa ukiona simba, ufalme wa Babeli; ndovu, ufalme wa Medo-Persia; chui, ufalme wa Kigiriki; mnyama wa kutisha, ufalme wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ufalme wa Rumi. Roman Empire, Greek Empire, Medo-Persia na hiyo ingine inawakilisha Babylon.
Wapi?
Na tuliweza kuangalia tukaona simba aliwakilisha utawala wa Babylon. Na huu utawala wa Babylon, kuna mambo yaliletwa kupitia ufalme huu wa Babeli ambayo yanawaathiri hata Wakristo leo. Kando na Wakristo, watu ambao wanaamini upagani. Kwa sababu gani? Kupitia mnyama huyu ambaye ni utawala wa Babiloni. Kuna vitu vililetwa kupitia utawala huu wa Babiloni, watu wanaendelea navyo hata saa hii. Tuliweza kuona hii Babeli ya zamani ama Babeli ya zamani niweza kutawaliwa na mtu anaitwa Nimrodi. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 10 aya ya 10. Soma Mwanzo 10:10. Hapo Babeli ya kwanza ilitawaliwa ama mtu anaitwa Nimrodi alianza kutawala utawala wa Babiloni. Utawala wa Babiloni umetawaliwa pia na Nebukadneza, pia umeweza kutawaliwa na hata wengine kama huyu anaitwa Belisasa. Wakati utawala ulifika huu wa Babiloni ulifika kwa Belisasa, Belisasa akaandikiwa Mene Mene Tekeli na Peresi, akiwa anatawala huu utawala huu wa Babiloni.
Wanja.
Wakati alipoandikiwa Mene Mene Tekeli na Peresi, ufalme wake uliweza kupima ukaona umepungua, akaweza kuangamizwa, ukachukuliwa na Wamedi na Wajemi ambao alikuwa ukiongozwa na mtu alikuwa anaitwa Dario.
We pasta, we pasta. We. We mzee.
Dario akawa amechukua utawala, akaanza kutawala, utawala huu ukifananishwa na nduvu.
Nataka kupiga jiwe wewe.
Hiyo ni mifano.
Saidia nalo jiwe. We pasta.
Mwanzo 10:10.
We pasta. Tutalaumiana na kupiga jiwe mzee. We pasta.
Zimebaki dakika 22.
Za nini?
Ribo kanta, ribo. Ishafika.
Liza nini?
Omba. Ana mabawa.
Sasa tumesikia anawakilisha nini? Mabawa yanawakilisha uharaka ama swiftness. Hiyo ndio unawakilisha. Sasa na mnyama mwenyewe unawakilisha ufalme.
Mnyama ni ufalme, ufalme. Omba. Ufalme.
Huo ufalme tumeona ni ufalme wa Babiloni. Na ufalme na huyu mnyama wa pili anawakilisha ufalme upi?
Meda
Bahari.
Medo-Persia, si ndio? Wamedi na Wajemi. Na ufalme na huyu mnyama wa tatu anawakilisha nini?
Lebo.
Anawakilisha utawala wa Ugiriki ama Uyunani, Greece. Na huyu mnyama wa kutisha, terrible beast, anawakilisha utawala upi huo?
Kamanda.
Utawala wa Rumi,
Wamekonka kila mahali.
Roman Empire. Hii ndio utawala unawakilishwa na mnyama wa nne. Sasa ufalme wa Babeli, ufalme wa Ngiriki, ufalme wa Medo-Persia, ufalme wa Ngiriki na ufalme wa Rumi. Hii ni Danieli 7, hii nayo ni Danieli 2. Danieli 2 kichwa kinawakilisha utawala wa Babiloni, kifua kinawakilisha utawala wa Medo-Persia, kiuno inawakilisha utawala wa Kigiriki, miguu ya chuma inawakilisha utawala wa Rumi.
Nani alikwambia nafasi?
Na tunaona kuna utawala mwingine ambao unakuja unavunja hizo falme zote na kutawala dunia.
Ikaisha mimi
Amekonda.
Ni swali. Kuomba tutaomba ndugu yangu.
ana njaa ajabu.
Nilikuwa nafanya summarize. Sasa Mungu akitujalia muda huo mwingine tutaweza kuangalia Babeli. Kwa maana hii Babeli leo, Babeli ya kiroho ndio huyu mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kujifundisha kuhusiana na huyu mwanamke ambaye amekalia mnyama mwekundu sana. Mnyama tumeona ni utawala. Mwanamke katika unabii anawakilisha kanisa. Kanisa imetawala serikali. Unakuta kiongozi anatumika akiwa kama president na pia anatumika kama bishop wa kuongoza watu. Tutaweza kuangalia hii Babeli. Kwa maana kupitia Babeli watu wanaabudu ibada ya upagani, watu wanaabudu jua, watu vitu vingi sana kupitia utawala huo. Hiyo tutaweza kuona unabii utaweza kutufunulia vile ukweli ulivyo, na wakati utakapofunuliwa wewe usikasirike.
Oh, tangu
Kwa maana Galatia 4 mstari wa 16 Paulo anauliza, je, nimekuwa adui kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Hata nikisema kweli tusie tukawa maadui, usikasirike. Wewe fuata kile kimeandikwa. Tuweze kuomba, tuweze kukamilishia kipindi hicho hapo, alafu muweze kuenda break, si ndio? Tulieni sasa, tulieni sasa. Tuweze kunyenyekea tuombe. Baba yetu utupendaye sana, asante kwa kutulinda, asante kwa neno lako ambalo umeweza kutujulisha Mfalme. Na kabidhi watoto wao mikononi mwako, zidi kuwalisha Mfalme.
Kubali Roho wako Mtakatifu azidi kuwa kwa kila mmoja, azidi kutuelimisha mambo haya, yazidi tuweze kuyafuata jinsi ambavyo umeona imekupendeza, Mfalme. Tusaidie, utuonekanie, mapenzi yako yatimizwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.